Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Nakuletea mada yanayosema mapenzi yaliyofikia ukingoni mwa kuachana na kifo yalivyo. Kuna mahusiano mengi yako ukingoni mwa kuachana, ukingoni mwa uhusiano huu kufa, na wengi wamekuwa katika ujinga wa kujivunia, tuko kwenye ndoa miaka 20, miaka 30, tuko kwenye ndoa kwa muda mrefu, au tuko kwenye uchumba wa muda mrefu na nini na nini na nini, hatuwezi kuachana. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba hiyo sio sababu. Kujivunia mmekaa muda gani kwenye mahusiano, hiyo haitoshi. Sikiliza kesi hii. Dokta, shikamo. Nimekusikiliza sana tokea ulipokuwa Radio Free Africa na mtangazaji Gabriel Zakaria. Sijawahi kuwasiliana nawe, lakini naamini wewe ndo unaweza kunisaidia. Mwezi kama wa leo wa 2025, mwaka jana, nilikuwa najivunia sana ndoa yangu, sikuona shida yoyote ile. Niko ndani ya ndoa miaka 12. Ndiyo hali ya kukosana hapa na pale ilikuwepo, lakini hii ya leo ni kubwa lao. Mimi na mume wangu wote tuna kazi nzuri tu, lakini hivi karibuni nimeshangazwa kuona mume wangu akirudi toka kazini anaonekana kwamba hana raha kabisa. Tayari nimeshamuuliza mara nyingi kwa nini anakuwa hivyo, na mara zote amesema yuko sawa. Na alipoona namuuliza mara kwa mara akaniambia niache kunichokonoa. Jana kaniambia wazi kuwa ana miezi 6 sasa, anafikiri itakuwa vyema tuachane. Dokta, nimemkosea nini hadi afikirie hivyo? Unaweza kuona ndoa hii ya miaka 12, kila mtu ana hela zake, hela sio shida, lakini mwanaume anamtamkia ghafla mwanamke kwamba naomba tuachane. Ameanza kuona vidalili vidogo vidogo, lakini alikuwa too late. Kwenye saikolojia wanaita blind sighting, yaani ulikuwa kipofu huoni, sawa, ulikuwa kipofu, lakini ghafla tu unafunguliwa macho kwamba bwana, hiki ndio kitu kinachokuwa kinaendelea, sawa. Sasa kuna dalili mbalimbali ambazo zinapelekea hali kama hiyo kutokea, na watu wengi kwa sababu wamekuwa wanazipotezea dalili hizo, wanajikuta kwamba wanakuwa blindsided, sawa. Yaani unakuta mtu anakuacha ghafla, au anabadilika ghafla, anakuwa mbaya sana kwako. Sasa hali hii inaonekana mara mwanzoni kabisa, inaonekana kwamba wewe, yani wewe ndio unayejitahidi sana kudumisha furaha katika ndoa hii, katika uhusiano. Yaani ndio unahangaika sana, unahangaikia sana uhusiano huu kuhakikisha kwamba uhusiano huu unaendelea kuwa mtamu, lakini mwenzio hahangaiki. Hiyo ni dalili ya kwanza, mwenzio hahangaiki, sawa. Na hasa watu wanaoumia sana wale ambao wana moyo mzuri, sawa, yaani ambao wako hatarini sana, sawa, ambao wako hatarini, wana moyo mzuri kweli, anataka ajitahidi amwonyeshe mwenzie anampenda, anajitahidi kweli, lakini mwenzie yupo yupo tu. Sasa hii hali ipo, inawakuta watu wengi, lakini kwa sababu hawajui jinsi ya kuishtukia inaleta shida sana. Hebu nikupe story ya video ambayo ilikuwa imepita. Huyu dada yuko ndani ya ndoa miaka karibia 30, miaka karibia 30. Amekuja kugundua mume wake ana mchepuko. Amegundua mume wake ana mchepuko. Akakimbilia kwa wale ambao sijui walikuwa wasimamizi wa ndoa. Kufika kule bwana, kumbe mwenzie akashamtangulia. Akamwambia bwana, mwambie akija, mwambie hivi hanivutii, ndio maana anachepuka. Hali hamvutii kivipi? Miaka yote karibia 30 hamvutii, inakuwaje? Ni kwamba alishaona mwanamke anaboa kitandani lakini hajamwambia, akaanza mchepuko kimya kimya. Sasa imefikia kwenye mchepuko kumenoga, haoni shida kumwambia hunivutii. Kwa maana mwingine ni kwamba kwa uwezekano vile vile haoni shida kukuacha, akaanzishe mchepuko. Afadhali wenzetu Waislamu anaweza kuwa mke wa pili, wa tatu, wa nne. Na sisi ambao tunasema Bwana Yesu asifiwe nyingi sana wala makanisa ya Bwana Yesu asifiwe nyingi, inakuwa shida. Haya. Haleluya, nimetoka kanisani muda sio mfupi, muda sio mrefu sana. Mchungaji akasema, kuna mchungaji mmoja huwa anaogopa kwenda kwenye harusi za Za usiku, anaogopa kwenye sherehe za usiku, anaogopa. Kwa nini? Akifika anaona Wakristo wake wamevaa vimini, anasema wanaogopaga. Anyway, sasa sikiliza, sasa hilo la kwanza. Lingine ambalo linafuatia ni kwamba amani ya kukaa na kuongea kwa muda mrefu haipo. No, yani kama hauwezi ukamshirikisha yale yaliyomo ndani ya moyo wako mwenzio, hakupi muda wa kumshirikisha yale yaliyomo ndani ya moyo wako, maanake tayari mwenzio ameshaanza kuteleza kwenda nje ya ndoa. Sawa? Unakuta kuna ile hali unakuwa nayo ndani yako wewe mwenyewe. Sawa? Ile hali ya kuna nikimwona huyu naye bwana, huyu naye bwana amezidi, huyu naye bwana, yani inakuwa hivyo, hujamwambia bado, lakini kuna kitu ambacho kinakukera ndani ya nafsi yako. Huyu naye bwana, kwa nini huyu hajiongezi hivi? Ukishaona hiyo hali unajiuliza uliza sana, unaelekea ukingoni. Hakuna majadiliano kati yenu nyinyi wawili, kwamba mtajadiliana labda juu ya siasa, mkakaa mkaongea, mtajadiliana juu ya samaki wa baharini, mtajadiliana juu ya video ambayo mlikuwa mmeiona au story ambayo umeisikia. Huo muda haupo wa kukaa na kuongea, haupo. Yaani kazi yenu nyinyi ni kutatua tu matatizo ya kifamilia. Luku imeisha, basi ndio. Gesi imeisha, watoto waende shule, ndio kazi. Yani kwa sehemu kubwa maongezi yenu yamekalia kwenye mahitaji ya tumbo na ya familia basi, au ya ndugu zenu. Lakini kwamba mkae muongee, kwamba mnatia story, mnatia story, mnachekeshana nini, hiyo hali haipo. Sana sana ni kukosoana, kukosoana kidogo tu umekosolewa, kidogo tu umeambiwa hili kidogo, yaani makosa yako yanaonekana mengi kuliko hata mazuri yako. Yaani huyu mtu anaona tu makosa. Kama nilikuwa na dada moja kutokea Arusha, anasema hivi, mume wangu siku hizi ameanza kuwa mkali, anakuja. Nikamwambia hivi, inavyoonekana kutoka story ambayo umenipa, inapowezekana huyu alikuwa hana upendo na mama yake, alikuwa mama yake akasema dokta, nimelia. Sema dokta, nimelia ulivyoniambia hivyo, kwa sababu ni kweli kabisa hana urafiki na mama yake, hana. Unaweza kuona. Kwa hiyo kuna mizizi ya tatizo ambayo huijui mizizi yake ikoje. Kwa hiyo wewe utapambana na matawi, kumbe mizizi hujauaddress. Nikaongea naye, nikamwambia nimemsaidia mama mmoja wa Dodoma kama hivyo hivyo, nikamwambia mimi nimemsaidia mama mmoja wa Dodoma hivyo hivyo. Ndio maana nimeweza kutambua kwamba unachokutana nacho kwenye ndoa yako ni nini. Yaani mama analia, nafikiri yani kama vile ni mganga wa kienyeji, nimemwambia kitu ambacho alikuwa anakijua yeye, mimi sikijui, lakini nikakitamka nikamwambia. Sasa hiyo inakuja. Sawa, inakuja nyingine, swali lingine. Lingine ambalo lipo uhusiano kwamba wako unaelekea ukingoni ni kwamba unamruhusu mpenzi wako akukalie kichwani. Yaani anakukanyaga kanyaga tu. Sawa? Yaani yeye anakuonelea tu afu umekaa kimya. Au wewe mwenyewe una hata mseme vipi mwenzio tukakaa kimya. Yaani hakujibu, yaani hangaiki. Hata mkisema hata mkifanya nini, yupo yupo tu. Yaani hakujibu wala nini. Unapoona mwenzio yuko mkimya, manake anapanga kuna siku tu huyu nitamwacha, ngoja niandae mazingira ya kuachana. Sawa? Hiyo ni stage ambayo mwenzio anaona kwamba kama nimejaribisha yote amenishinda. Sasa hivi hata kuongea sitaki, nimeshachoka. Sasa hata kuongea sitaki. Nimejaribisha kumpenda, nimeonyesha jinsi gani namthamini, nimeshachoka. Kwa hiyo sasa hivi ukimwambia kitu anakaa tu kimya. Anakaa kimya maana ameshachoka. Kwa hiyo kuna siku ambapo atakutamkia kwamba huna mvuto, univutii, nimeshapata mwingine anajua kuninyonya. Sawa, sawa, sawa. Sasa yani hili ni jambo ambalo linawasumbua watu wengi. Lingine, wataalamu wa saikolojia wanaita aggressive communication. Yaani anaweza kuwa haongei, lakini matendo yake mlango kufunga. Sawa? Ni kwamba hii inatokana na ule ukimya aliyokuwa nao, kiasi ambacho kuna mambo ameyaweka ndani, kiasi ambacho akiamua kujibu anajibu kikatili. Sawa? Anajibu kikatili. Na hali kama hiyo sasa inaonyesha jinsi gani ilivyo ngumu kwake huyo mwenzio. Unapoona anajibu kikatili katili tu au mkato mkato. Sawa? Anagundua vikosa vya hapa na pale, anaanza, alafu anakuwa mkali kupita kiasi. Hayuko tayari kwa suluhisho. Hayuko tayari kwa suluhisho. Yaani hata anakasirika, ngoja nikalale zangu, au ngoja niende nikatembee kwa marafiki zangu. Yaani hataki suluhisho kwamba bwana tuongee, baba fulani tuongee ishi. Hamna, niache.
I see. Pale ambapo mnajikuta mara nyingi kuna vitu vya kubishania bishania, mara nyingi kuna vitu vya kubishania bishania, tambua mko ukingoni, kwa sababu ile hali ya kubishana bishana inasababisha uchungu ndani ya mwenzio. Ndio hapo anaenda kwenda kutafuta kitu cha kupozea kwa mchepuko, sawa? Au unaleta hoja, kitu kizuri unaoleta, mwenzio anakipondea au anakidharau au anakikana kwamba sio kweli. Yaani unaleta kitu cha hakika kabisa, kitu cha maana, lakini mwenzio anakidharau, anakiona achana nacho, achana nacho. Kile kitu cha maana kabisa. Kile mwenzio anataka tu kipuuzie tu kirahisi rahisi. Tambua kwamba unaelekea kwenye korongo. Haya, hamu ya tendo la ndoa inapopungua. Zamani mlikuwa mnafanya mara tatu mara nne kwa wiki, sasa hivi ni mara moja kwa wiki. Ukitaka mara mbili mara tatu unataka ugomvi. Yaani unaona kabisa hana hamu na wewe kabisa mapenzi. Ndio huyo mwanamke kaambiwa huna mvuto. Mwanamke asiyejua jinsi ya kumwandaa mwanaume, mwanaume katika mwili wake ana maeneo 14 ambayo kila eneo lina ufundi wake. Na mwanaume asiyejua kumwandaa mwanamke ya tendo la ndoa, yeye ni sasa anaingia tu nikojoe tu, anaingia tu anakukojolea tu mwanamke. Mwanaume asiyejua kumwandaa mwanamke, mwanamke ana maeneo 17 katika mwili wake ya mishipa ya fahamu. Sasa usiniambie tuambie hayo maeneo basi, yanauzwa. Angalia tangazo hapo chini. Angalia tangazo. Kuna video 53 kwa ajili ya wanawake na jarida na 42 kwa ajili ya 42 kwa ajili ya wanaume. Sawa? Inapofikia hali kama hii sasa, ile hali ya kuaminiana haipo. Hali ya kuamini, yaani you don't trust. Huwezi kuamini kwamba huyu mtu ataweza kufanya jema. Yaani unaanza tu kuwa na wasiwasi naye tu. Yaani akichelewa kidogo asipopokea simu, yaani kunakuwa na wasiwasi. Unapojikuta kwenye uhusiano ambao wasiwasi unatawala, tambua uko ukingoni, ila muda hujafika. Siku ikifika, sawa, ndio utaanza kulia kama huyu mama ametamkiwa kwamba bwana, naona tuachane, nimekuvumilia imetosha. Sawa. Na pale ambapo hakuna support, umepata jambo la kukuumiza, hakuna faraja. Umepata jambo zuri kweli, unafurahi kweli, mwenzio yuko kama vile anakuona mwehu. Yaani umepata jambo zuri kweli, kufanya unapata story nzuri kweli, lakini mwenzio anaitikia kama mwehu. Sasa kwenye mtaalamu mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kutabiri ndoa zitakazovunjika kwa asilimia 94, ana maabara yake mjini Washington kule Marekani. Sasa hivi ni mzee sana, John Gottman. Anasema pale ambapo unajikuta, hii anaita bid of attention. Pale ambapo wewe unaongelea jambo, mwenzio kama vile anaona kama unaongea madutu. Yaani unaongea jambo badala ya kuanza kutoa maelezo na nini na nini kwa kina, anajibu tu sawa. Kidogo sawa. Hana la kuongezea. Hiyo inaitwa bid of attention. Haipo. Yaani mwenzio, yani watu unataka jambo gani? Sawa. Yuko tu busy na simu, yuko tu busy na simu. Yaani tayari hapo unaelekea kwenye korongo. Inapokosekana hiyo bid of attention. Sawa. Hilo jambo la msingi sana. Maana tayari hapo kumeshakuwa na disconnection. Hilo jambo la sawa. Lingine ambalo linaingia sasa baada ya hayo yote ni mtu anaanza kuleta rangi tofauti kwenye uhusiano wako. Analeta rangi tofauti. Wewe unamchora mume wako, lakini mwenzio anakupa rangi tofauti ile unataka kumchorea mume wako au mke wako. Yaani unaanza kuwaza fulani, lakini nikichepuka na fulani, ningemuoa fulani, ningeolewa na fulani. Unakuta mawazo haya yanavamia akili yako mara kwa mara. Hapo mwingine anasaidia kupakia rangi picha yako. Sawa sawa. Hali zote hizo zikishafikia, unajikuta kama vile uko ndani ya mtego, umekamatwa. Sijui nitatokaje, sijui nitatokaje hapa. Yaani unajikuta yani huna uhuru. Yaani unaona kama vile uko ndani ya mtego. Umekamatwa kwenye mtego. Kama wale simba ambao wameweka kwenye zoo, wamefungiwa kwenye boksi la chuma. Unajiona uko kwenye mtego, nitatokaje hapa? Yaani mawazo yako hivi, nitatokaje? Hivi niliingiaje? Hivi kwa nini niliingia hapo? Umeshaanza kujuta. Hivi kwa nini nilimkubali huyu? Haya, kununiana kunakuja sasa. Wanaanza kununiana.
Unatuma meseji saa 5 asubuhi, inakuja kujibiwa saa 5 za usiku. Meseji umetuma saa 5 asubuhi, saa 5 za usiku ndio unajibiwa. Hapo hiyo ni silence treatment, ukununiana. Ni hiyo inakupa ishara kwamba tunaenda kwenye korongo la mazishi ya huu uhusiano. Kesho na leo anachangamka, kesho hachangamki. Leo anachangamka, leo unamuona amefurahi, kesho amekuwa amenuna sana. Leo unamuona amefurahi, unamuona imekuwa vile mko kwenye bembea. Linaenda huku, linarudi huku, linaenda huku, mko kwenye bembea. Leo mmefurahi, mmecheka, kesho mnanuniana. Leo mmefurahi, mmecheka, kesho mnanuniana. Mko kwenye bembea. Niko hapa dokta, nitakusaidia kulivunja hilo bembea, kukata kamba. Unatembea kwa hofu, unakuwa na hofu. Yaani sijui atanielewaje. Unajiuliza maswali mengi, sijui atafanyaje, leo sijui itakuwaje. Una hofu tele. Tambua hapo uko kwenye korongo, uko ukingoni, uko ukingoni. Sasa hapa utajikuta ile hali ya kushitakiana, shtakiana, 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 shtakiana inakuwa kubwa sana. Badala ya kuwa wewe ni kipaumbele, umekuwa option. Kwa Kiingereza sema you were a priority but now you are just an option. No, kwa Kiingereza wanaofahamu Kiingereza, you were at the beginning you are a priority but now you are just an option. Unapoona hali kama hiyo, tambua kwamba unaelekea kwenye ukingo wa kifo cha uhusiano wako. Sasa haya yote nimekuletea hapa ili uweze kuelewa kwamba unahitaji kuanza kushughulikia upya uhusiano wako. Usikae kimya. Uhusiano ambao huna amani, huna furaha, unajilazimisha lazimisha, haufai kuwepo, na sio mfano kwa watoto mlio nao. Kwa hiyo ni wajibu wako ufahamu kwamba usipolishughulikia leo, basi haijalishi itapita miaka 3, 5 au 6. Kama yule mama miaka 30, ndoa ya karibia miaka 30, ndo anaambiwa huna mvuto. Miaka yote alikuwa wapi? Sasa huyu mama ndoa ya miaka 12, mwanaume anamwambia miezi 6 nimeanza kulifikiria hili la kuachana na wewe, miezi 6 iliyopita nimeanza kulifikiria, lakini sasa hivi nimethibitisha, naona ni afadhali niachane na wewe. Anaona kwamba akitoka kazini unamuona tu amenuna nuna, akitoka kazini hana raha, yaani akirudi, yani unamuona kabisa kama ameingia gerezani. Huyu mtu kweli mtafika naye mbali? Labda Yesu aingilie kati. Haleluya! Yesu ndiye anayeweza yote, yeye ndiye Alfa na Omega. Na Yesu akiingilia kati mambo yanayoweka sawa tu, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Haleluya! Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili tutakapoweka video nyingine upate haraka. Kaishiwa pawa, amepata mchepuko, kaishiwa pawa, hataki mazungumzo, kaishiwa pawa.